Wakati mwingine maisha yetu ya imani ni kama gari, unaendesha kwenda mbele, kile kioo cha mbele kile kikiwa kina ukungu, inakuwa ngumu sana kuona vizuri mbele. Sasa ukungu unaweza kusababishwa na mvua, pengine wakati mwingine inaweza ikatokea hata wadudu wakagonga kwenye kile kioo. Sasa kuna zile wiper kutakasa, tuseme kusafisha, ondoa, zinafanya ti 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 ti. Sakramenti ya kitubio, kuungama, kutubu, una wipe, safisha ili uweze kuona mbele, nenda mbele. Kuna vioo, kuna side mirror huku na huku, lakini kuna kile cha juu, kile unaangalia kwa muda mfupi tu tap na kwenda mbele. Ukikiangalia muda mrefu utapata ajali. Kubaki na kuanza kulilia maisha ya nyuma, hautasogea popote. Hakikisha kioo cha mbele ni kisafi, nenda mbele, nenda mbele, nenda kwa imani. Tazama nyuma kidogo, jua tu ni wapi mnishawahi kufeli, lakini rekebisha, nenda mbele. Hupaswi kukaa chini na kuanza kulilia tu dhambi zako za zamani. No, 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 haitakiwi. Lazima utubu, simama mbele. Nakutakia Dominika njema.